Yaliyotufikia asubuhi ya leo ikiwa ni Novemba mosi mwaka huu 2015. Gazeti Habari Leo Jumapili ya leo linaandika sifa za ziada za spika mpya, ndivyo linavyosomeka gazeti hili la Habari Leo. Kanda ya Ziwa kidedea ufaulu darasa la saba, linasomeka hivyo gazeti hili la Habari Leo. Lakini kurasa za ndani za gazeti hili linaandika Rais Jakaya Kikwete azindua kampuni ya soko la bidhaa. Ni Rais Jakaya Kikwete amezindua rasmi kampuni ya soko la bidhaa nchini TMX ambayo itawezesha wakulima kupata soko la uhakika, uwazi wa bei na kuziba mianya ya kuwanufaisha zaidi walanguzi. Ndivyo linavyosomeka gazeti hili la Habari Leo asubuhi ya leo. Gazeti Nipashe lenyewe linaandika CCM CUF Zanzibar ngoma mbichi, ufaulu darasa la saba wapanda, linaandika gazeti hili la Nipashe. Mzalendo asubuhi ya leo linaandika matokeo darasa la saba kanda ya Ziwa kinara yatoa wanafunzi wote 10 bora. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika kurasa za ndani za gazeti hili. Zeki ichunguzwe yasema UVCCM na umoja wa vijana wa CCM umetaka serikali ya mapinduzi Zanzibar kuunda tume huru ili kuchunguza utangazaji na upitishaji zabuni ya kuchapisha karatasi za kupigia kura katika uchaguzi mkuu uliofanyika Jumapili iliyopita ambao umevurugika. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la Mzalendo. Habari picha inamwonyesha Rais Jakaya Kikwete akizindua kampuni ya soko la bidhaa Dar es Salaam juzi, ambapo wa pili kulia ni waziri wa fedha Saada Mkuya Salum. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la Mzalendo. Kurasa za ndani zinaandika Jeshi la Wananchi Tanzania yategua bomu Zanzibar, wanafunzi 440,000 kufanya mtihani wa kidato cha nne. Ni katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Mitihani NECTA Dr. Charles Msonde amesema mtihani wa kidato cha nne na wa maarifa QT utaanza kesho nchi nzima, linaandika gazeti hili la Mzalendo. Majira lenyewe linaandika matokeo darasa la saba ufaulu juu, waliong'ara ni 518,034 waibuka kidedea, wengine ni 245,568 hoi. Wengi wafaulu Kiswahili kidato cha nne kuanza mtihani kesho. Ndivyo linavyosomeka gazeti hili la Majira, ambapo habari picha inamwonyesha Rais mteule Dr. John Magufuli akifurahia jambo na Rais Jakaya Kikwete muda mfupi baada ya kukabidhiwa cheti cha ushindi juzi jijini Dar es Salaam. Hili ni gazeti la Majira. Na sasa tugeukie kurasa za michezo kwa magazeti yaliyotufikia asubuhi ya leo, ambapo gazeti Habari Leo linaandika Simba yaua Yanga rejea kileleni, Mourinho mwaka wa tabu Chelsea. Nipashe michezo lenyewe linaandika Simba yaua Yanga ya peta, Mourinho hali mbaya, Arsenal City za shinda, Azam kuishusha tena Yanga leo. Ni habari hiyo imeandikwa kwa alama ya kuuliza katika gazeti hilo la Nipashe. Mzalendo michezo, ligi kuu Tanzania bara, Simba yashusha gharika, yaibamiza Majimaji mabao 6-1. Sihofii kutimuliwa, asema Mourinho. Yanga yarejea kileleni. Habari picha inaonyesha wachezaji wa Simba wakimpongeza mwenzao Ibrahim Hajib baada ya kuifungia timu yake goli katika mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara dhidi ya Majimaji ya Songea uwanja wa Taifa Dar es Salaam hapo jana. Simba ilishinda bao 6-1. Haya, Simba unaijua, unaisikia. Hii ni gazeti la Majira michezo. Yanga kama kawa, Liverpool yamkondesha Mourinho kwa kichapo. Spoti Leo linaandika Yanga rejea penyewe patamu, Simba utaipenda. Ndivyo linavyosomeka Spoti Leo. Mourinho yamemkuta Chelsea. Lete Raha inaandika hii kufuru, Simba raha mara sita, ajibu akipiga hat-trick. Ndivyo linavyosomeka gazeti hili la Lete Raha. Nihitimishe na gazeti la Spoti Starehe ambayo lenyewe linaandika shida Simba noma, ndivyo linavyosomeka gazeti hili la Spoti Starehe. Mtihani ni Jurgen Klopp kafaulu kwa kuichapa Chelsea, lakini kwa Jose Mourinho ni mtihani mkubwa kwake, kwani kibarua chake sasa kipo hatarini. Ronaldo kumkumbuka Ferguson.
Ndivyo ninavyohitimisha uchambuzi wa magazeti. Kwako Flora Mwana.